Zamani pale Dar es Salaam, hilo kanisa, huyo askofu aliwahi kufanya hivi, kamchukua mtu mmoja kamnyanyua mkono kwenye mkutano hivi, mkutano, huyu ni chaguo la Mungu katika nchi, ndio atakuwa rais mwaka huu. Ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi miaka hiyo, kwamba tu ukishafika hii level kuna mambo hutaki kuongea ongea, hutakiwi kuongea ongea, ndio maana tunaongea kwa password. Lakini ikiwa huko ni nabii wa kawaida unabwabwaja kila kitu, oh, Mungu kanifunulia, kanifunulia, sijui huyu anakufunulia wewe, ana shida ya mtu wa kumfunulia? Mungu hana shida ya mtu wa kumfunulia, ni wewe unatafuta kufunuliwa. Sasa aliyeko karibu atakufunulia huyo huyo. Usichoshe watu bwana. Tumeona watu sisi, mimi nimeshaona watu watumishi wa Mungu zamani pale Dar es Salaam, hilo kanisa, huyo askofu aliwahi kufanya hivi, kamchukua mtu mmoja kamnyanyua mkono kwenye mkutano hivi, mkutano, huyu ni chaguo la Mungu katika nchi, ndio atakuwa rais mwaka huu. Ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi miaka hiyo. Na huyo aliyomshika mkono hivi, huyo alioshikwa mkono huyo ameshakufa sasa hivi. Akaongea hivyo. Sasa ameongea hivyo, mimi ni hivyo liangalia lile jambo nikasema, huyu askofu amekosea kabisa. Yaani yeye angehubiri neno, hii mambo ya nini? Yeye sio nabii. Anaongea hivi nini? Na kweli yule bwana hakuwa nani? Baadaye serikali ikataka kupitisha barabara pale mbele ya jengo lake. Akasema kama Mungu aishivyo, serikali haitapitisha, haitapitisha. Akawasumbua waumini kuomba na kufunga. We watu kama nyie wadhaifu, watu wanalala na njaa, wanalala kwenye madeski ya kanisa, wanaomba, wanapiga miayo, wananuka harufu mdomo ya kufunga na kuomba siku zote. Baadaye serikali ikaja na magreda ikapitisha barabara ile pale. Baadaye wakamwambia tunabomoa kanisa ili tujenge nguzo za umeme. Hatutaweka kama aishivyo Mungu. Wakaanza tena maombi. Baada ya muda nguzo za umeme zimepita. Kanisa limebaki dogo kwa chini. Na sauti yake imepungua hivyo hivyo sasa hivi. Haisikiki tena. Huo ndio uongo wa kutoa unabii mbele ya nabii mkuu yupo. Unafanya nawe kutoa nini? Unabii. Ngoja niwape siri. Zamani manabii walikuwa wanatoa unabii kuchagua wafalme kwa sababu siasa za kinchi hizo ndivyo zilivyokuwa. Mfalme hachaguliwi kwa kura, anachaguliwa kwa neno la nabii. Sasa leo watu wanatoa unabii kuhusu viongozi Mungu gani huyo anawaongoza hivyo? Maana hata Mungu anajua kwamba nchi ina katiba na nchi ina utaratibu wa kumpata kiongozi mkuu wa nchi ni kwa kupiga nini? Kura. Na Biblia inasema kura humaliza nini? Mashindano. Sasa unapoanza kusimama jukwaani, unaanza kutoa unabii fulani ndio chaguo la Mungu. Huo ndio unabii ukisikia wa uongo ndio huo sasa. Na hapa kwa sababu nimeongea hivyo, na mimi kwa sababu kama ni kiongozi nayeheshimika nchini, naomba niseme nyinyi wananchi muwe watulivu, acheni kusikiliza makelele ya watu. Msifuate maendekezo ya kidini. Mimi hata mtu akinitukana kwenye mtandao kwa sababu naongea hivi, mimi sili nyumbani kwake. Sili nyumbani kwake, siendeshi gari yake, naendesha gari yangu na sio moja. Na mimi nasema uchaguzi safari hii umeshamalizika na ya kwamba tuko vizuri, na baada ya uchaguzi tu tunaendelea na majukumu kama kawaida. Kama kawaida. Hakuna longolongo, kama kawaida tunaendelea na nini? Kazi. Tuache mambo ya kushabikia vurugu. Hao wanaotukana wanatukana kwa sababu wanazozijua wenyewe, lakini sisi hatutanyamaza. Hatuwezi pia kuharibu nchi. Nchi hii amani ikivurugika, alafu sisi tutakwenda wapi?
Eti au nyie wenzangu mnapakwenda? Sije kawa mimi ndo sina pa kwenda, nianze kutafuta na mimi. Lakini sasa tuanze nchi ni ya kwetu. Elia alipotoa tamko la njaa kuwepo miaka 3.5, yeye mwenyewe hakukimbia, alikuwa humo humo nchini. Na yeye alisafa vile vile, akaona shida kabisa mpaka ikabidi Mungu alete nini? Kunguru aje amlishe. Sasa wanatoa unabii, halafu likipigwa bomu moja wanasema mama nakufa, mama nakufa. Sasa wewe unatoa unabii, huyo Mungu asikuletee winchi akakunyanyua usipigwe na hilo bomu. Mungu wa unabii wako. Jamani, tuache.